Hapa ni katikati ya eneo ambalo kumetokea msiba wa vijana wawili, ambapo mmoja anafahamika kwa jina la Arnold huku mwingine akiwa anafahamika kwa jina la Juma, ambao wamefariki dunia katika eneo la Njiro Arusha mara baada ya kudaiwa kuuawa. Kwa mujibu wa familia na ndugu wa marehemu, wanasema kwamba vijana hao wanatuhumiwa kwa kuiba wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki katika eneo la Njiro, ambapo walipigwa na wananchi wenye hasira kali mpaka kupelekea kifo chao. Bado tunalitafuta jeshi la polisi kupata undani wa taarifa hizi juu ya vifo vya vijana hawa wawili, kwa sababu wote wanaishi katika mtaa huu, mmoja akiwa na umri wa miaka 18 huku mwingine akiwa na umri wa miaka 19, na wote wamefariki katika eneo hili. Tutawasikiliza ndugu wa marehemu akieleza kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea katika eneo hili.
Kwa jina naitwa Vanessa Deo au Mama Sharon. Kwa kweli, yani sijui hata nisemeje. Niliambiwa tu kwamba Arnold, maana nilikuwa naye jana mpaka jioni. Alipoondoka jioni alisema anaenda kulala. Asubuhi ana tabia ya kuja hapa nyumbani. Sikumuona, kapiga simu yake haipatikani. Basi nikakaa, baadaye kuna message tu zikaingia kwenye simu kaka yake. Akaniambia mama, nenda kamtafute mwanao. Nikamwambia nani? Akaniambia si Arnold. Nikamwambia sasa naenda kumtafutia wapi, kwani yuko wapi? Hakunijibu. Akaniambia jitahidi kamwangalie. Nikamwambia yuko sehemu gani? Akaniambia wewe jaribu nenda kama ni mochwari au Central. Nikarudi nyumbani, nilikuwa niko huko mbele. Nikaja nikamwambia shangazi yake kuna taarifa ulizosikia ule umemuona Arnold? Akaniambia mbona sijamuona Masharon, Arnold sijamuona. Ndo tukakaa tu hapa. Najiandaa sasa nikijua niende Central. Akatokea kaka yake ambaye ni Sharon. Akaniambia mama unaenda wapi? Kwanza nilikuwa nimefunga kanga niende kuoga. Akaniambia nenda kavae nguo, jikaze, Arnold hayupo, ameshakufa. Yuko mochwari.
Na uliambiwa chanzo cha kifo chake ni nini?
Yani mpaka sasa hivi mimi sijajua chanzo ni nini. Ndo nimezisikia kwamba walikuwa Njiro.
Wakituhumiwa kufanyaje?
Sijajua. Hiyo ndo sijasikia hicho. Ana miaka 19 sasa. Sijui kwa kweli.
Na labda mwanao alikuwa anafanya shughuli gani?
Ni fundi. Kupaua, hata kufunga hizi gypsum, sofa, yani kila ufundi yupo. Mimi ninaposikia sikia wanasema ni maaskari ndo wamewanyonga. Sio wananchi. Labda ndo kuwakuta huko Njiro, sijajua. Wanasema ningekuwa ni wananchi wasingechoma, nasikia mpaka pikipiki sijui imechomwa moto.
Alikuwa anaendesha bodaboda.
Mwenzake ndo alikuwa anaendesha. Yeye hajui kuendesha.
Kwa jina mimi naitwa Hilda au Mama Queen. Baada ya kupata hizi taarifa, kwa kweli ni kitendo ambacho kimetuumiza roho, kwa sababu tunajua kuna mamlaka ambazo zinahusika na sheria. Hata kama mtu amekosa, alikuwa anastahili kuadhibiwa kwa sheria yake inayohusu. Lakini hichi kitendo cha kumuua mtu moja kwa moja mpaka sasa hivi kimetuacha njia panda. Hatuelewi ni maaskari, hatuelewi ni raia wenye hasira kali. Ninaomba tukio hata kama hili lisitokee, hata yani serikali iangalie kwa undani ili hata kama ni vijana, hawa vijana kweli wana tabia hivyo, hao vijana wetu wana tabia za udokozi udokozi, lakini pindi wanapokamatwa basi sheria zisichukuliwe mkononi, kwa sababu hapo haki yao pia naona kama inakatiliwa. Vijana waliouawa nasikia ni wawili, wanatumiwa ni hao wanyakuaji wa kuapuaji wa pochi. Tunavyosikia sikia ni walikuwa wamepanda toyo, sijui wamekwapua pochi. Lakini hatuna uhakika kwa sababu hatujawaona hata huko mochwari tujue labda wana maumivu kiasi gani, tujue ni kipigo cha raia au ni kipigo cha askari.
Mpaka sasa hivi jana walienda mochwari, walioenda kuangalia mwili uli ustiriwe, ilikuwa ni jioni. Kwa hiyo waliwaambia waende kwanza polisi. Kwa hiyo walioenda polisi mpaka sasa hivi bado hawajarudi.
Kwa majina mimi naitwa Juliet. Marehemu nilikuwa namfahamu, sisi ni majirani na ni marafiki wa familia. Nilikuwa namfahamu kama mtoto wangu au naweza nikamuita shangazi yangu. Wamekulia mikononi mwetu. Kinachosikitisha sana, yani Arnold ni mtoto ambaye huwezi kumkosa mazingira haya ya nyumbani siku zote. Yani huwezi kumkosa mazingira ya hapa nyumbani, labda kama aidha ameenda kwenye eneo la kazi. Na mara zote utamkuta ana vifaa vyake vya kazi mkononi. Kama sio nyundo na futi, ana ile msumeno. Na ni mtoto ambaye yani kwa majirani wote kwenye hii jamii, kitu chochote, labda mlango umeharibika, ceiling board labda imefanyaje, yani ndo mtoto ambaye anaitwa kwa mapema kwa majirani kuja kurekebisha kitu chochote. Kwa hiyo sisi kuja kusikia amehusika na hilo tukio tumesikitika, ila hawa ni watoto na wanapofika umri wa miaka 18 nadhani kuanzia 17, watoto wengi vijana wanajitawala na wanakuwa na marafiki. Kitu ambacho tunaiomba serikali na taasisi za dini na jamii tu, hata huku sisi wenyewe tuliowazaa watoto, yani tunaomba tukumbuke lile swala ambayo labda sisi tuliolelewa zamani, sio kizazi hiki, kuangalia marafiki. Hicho tu ndo kilichomponza mtoto. Yani siwezi kuapa, lakini Mwenyezi Mungu ndo shahidi. Arnold sidhani kabisa kabisa. Kilichomponza ni kampani.
Mimi naitwa Adija, mwanangu anaitwa Juma Selemani, ana miaka 17.
Taarifa za kifo cha mwanao ulipozipokea zilikuwa zinasemaje?
Yaani ni kwamba mimi juzi jioni kwenye mida ya saa 2 ndo nilionana naye. Baada ya hapo sikumuona tena mpaka jana nilipoletewa taarifa kuwa amekufa.
Na ulivyoambiwa amefariki, uliambiwa chanzo ni nini?
Niliambiwa wamepigwa na wananchi kwenye hasira kali.
Baada ya kufanya nini?
Walisema sijui walienda kufanya tukio sijui la wizi. Marehemu alikuwa anaendesha toa. Kwa kweli bado hatujaelekea huko, ila kuna vijana ndo walikuja wakasema kwamba mtoto yuko mochwari. Kwa hiyo hapa ndo tulikuwa tunajiandaa tuende huko ili tukajue tatizo ilikuwa ni nini na chanzo ilikuwa ni nini, kwa sababu hatujaijua kwa upana. Kwa kweli siwezi kumkania kijana kwa sababu vijana wetu sasa hivi hawaeleweki.
Yeye kijana alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi hapa hapa.
Mlikuwa mnaishi naye hapa nyumbani?
Ndio. Kwa kweli marehemu alikuwa tu ni mtu wa kawaida, sijasikia tabia zake mbaya mbaya. Ila unajua tena vijana huwezi kujua. Kwa kweli mimi sina la kusema kwa sababu tayari mtu ameshaiaga dunia. Basi sina la kusema. Mimi nimeambiwa tu walikutwa Njiro wakipigwa na kuchomewa pikipiki. Ilikuwa bado hajaanza kujitegemea. Ilikuwa ni mtoto ambaye anahitaji huduma kutoka kwa wazazi.
Kwa kweli kwa jina naitwa Ernest John. Kwanza nimepokea msiba huu kwa masikitiko mimi kama baba mlezi. Kwa kweli ni jambo ambalo sio zuri kwa sisi wazazi au kwa mimi mzazi. Kwa manake kama kuna tatizo limetokea au kama kuna shida, nafikiri sheria ndio huwa inachukua mkondo wake. Lakini tumelipokea hivyo hivyo kwa vile hatuna la kufanya na imeshatokea. Na taarifa ni kwamba vijana walikutwa huko Njiro, angawaje hatujajua walichoiba ni nini na walichokutwa nacho ni nini, sielewi. Lakini taarifa ni kwamba walikutwa Njiro wakifanya tukio, neno tukio. Angalau sikujua tukio ni tukio gani au ni nini. Basi tulipokea taarifa hizi na ilibidi tuende hospitali mochwari kwa ajili ya kuthibitisha, na kweli tumeukuta huo mwili wa kijana. Hatuna la kufanya. Ni sasa tunamuomba Mungu atusaidie ili tuweze kupumzisha mwili wa kijana wetu.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.